Hatari sana hiyo.
Naona alishakutana naye hata kabla, maana alimtambulisha siku 6 zilizopita kama sio 7.
Naam.
Mimi yani lazima watu wakubali kwamba mimi ndo mwanadamu wa kwanza kutoa habari ya Folz kumalizana na Yanga.
Naam. Naam.
Na Folz unajua amesaini Yanga muda mrefu kidogo.
Yeah.
Na hizi sajili ambazo unaziona za Yanga amehusika kwa asilimia 70.
Okay.
Kwa mfano ukitaja usajili wa Andy Boyeli, mshambuliaji huyu ambaye amesajiliwa na Yanga kwa mkopo, ni pendekezo lake, na nimepata nafasi ya kuzungumza naye vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Ehe.
Hapo hapo. Mimi na nukuu swali la msikilizaji. Yeye anasema ni bonge la kocha. Je, wewe unasemaje? Ni bonge la kocha?
Ya, ni kocha mzuri.
Okay.
Kocha mzuri. Na Po, unajua nimeona watu wengi wanamjaji kutokana na umri wake kwamba ana miaka 35. Lakini ukiangalia makocha wengi duniani wamekuwa wanakwenda kusoma pale tunasema wanapo retire, wanapoachana na mpira kucheza au wengine wanapokaribia kuretire wanaanza kuingia darasani kusoma. Kwa unakuta mchezaji labda ana miaka 38, 35 ndo anaanza kuingia darasani. Kwa anakuja kupata nafasi ya kuwa kocha akiwa na miaka 40, 40 plus. Ndo imekuwa hivyo. Lakini ukimtazama Romain Folz ni mdogo kiumri, miaka 35, lakini ana uzoefu wa miaka 8 kazini.
Okay.
Kwa maana ameanza hii kazi akiwa na miaka 27 pale Golden FC, na huyu ni kocha ambaye amezaliwa Bordeaux pale Ufaransa.
Yeah.
Na mtu ambaye amemtoa zaidi katika hii tasnia ya ukocha ni kocha maarufu sana barani Afrika, Sebastien Desabre.
Oh.
Watu wengi mnamfahamu. Sasa hivi ni kocha timu ya taifa ya Congo DRC.
Kabisa. Yeah.
Huyu ndo mtu ambaye amemchukua kwa mara ya kwanza pale Golden FC mwaka 2017. Wamefanya kazi pamoja kwa siku 364. Umeona?
Ndio.
Baada hapo kuna timu ya pale pale mjini Golden ikamuona sasa. Walivyomuona wakamwambia wewe hautokuja kuwa kocha msaidizi, utakuja kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo akamwajiri, ambapo pia alifanya kazi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tunazungumza siku 366 akiwa pale.
Yeah.
Baada ya hapo Sebastien Desabre ndo akapata mchongo wa kuja Afrika. Na hapa alikuwa anahitajika na timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, kama unakumbuka kipindi kile cha akina Onyango, akina Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo akamshtua mshikaji wake kwamba bwana, tumepata kazi sasa inabidi twende Afrika. Kwa hiyo ikabidi wasafiri waje mpaka Afrika Mashariki pale Namboole sasa Uganda. Kwa hiyo Sebastien Desabre akawa ni kocha mkuu, then Folz akawa ni msaidizi wake. Wamefanya kazi pale Uganda, tuliona ile miaka Uganda walikuwa wanafanya vizuri sana, miaka 2017, 18 tumekuwa tunaona na perform kweli kweli, wanashiriki michuano mikubwa kama AFCON. Sebastian alikuwa yuko pale.
Yeah.
Baada hapo Pyramid wakaja na pesa, mzigo mrefu, tunajua Waarabu. Wakamwambia bwana Desabre tunakuhitaji, njoo. Akamwambia bwana, mimi siwezi kuja peke yangu na msaidizi wangu ni Romain Folz. Kwa hiyo akafunga safari wakaenda Pyramid. Wamefanya pale kazi. Baada ya kufanya pale kazi sasa na yeye ikabidi ajitegemee, ndo akapata nafasi ya kuwa kocha mkuu wa Bechem United ya Ghana pale, timu ambayo alitoka Augustine Okra.
Okra,
Kwa amekwenda pale amefundisha, then Township Rollers wakamuona, akaenda kuwa kocha mkuu, kwa maana hii ni timu kubwa pia Botswana pale. Ametoka Marumo Gallants pia wakamuona, wakamwajiri kama kocha mkuu, then Mauritania nao wakamuita kama kocha msaidizi. Baadaye akachukua nafasi ya kufundisha Horoya kama ambavyo Mamdogo amezungumza kama kocha mkuu.
Yeah.
Then baadaye ndo tunaona anakwenda kuwa mtu wa performance wa FIFA. Yaani FIFA walimuona kama mtu sahihi, kama mtu ambaye anaweza kwenda kuboresha performance. Kwa FIFA wakamwajiri akawa ni mtu wa performance pale FIFA.
Yaani meneja utendaji.
Ehe, meneja utendaji. Then akatoka pale ndo akaja kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Hapo Mamelodi amefanya kazi na makocha wawili. Manqoba ndo alifanya naye kazi akiwa wa kwanza.
Yeah.
Then baada ya Manqoba kuondoka ndo akaja Cardoso. Cardoso amefanya naye kazi pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye ukimtazama amepata Kazi tofauti 16. Hii ya Yanga ni ya 16 kwa mahesabu ya kawaida. Hii ni ya 16 na ana miaka 8 kazini. Kwa hiyo unaweza ukatazama kiumri kama ni mdogo, lakini huyu ameanza kazi ya ukocha akiwa mdogo, tayari ana experience.
Ya, uzoefu mkubwa.
Mtu anaweza akasema ni mdogo, atakutana na wachezaji wakubwa ambao wana ego na nini, lakini huko alikopita amekutana na wachezaji wakubwa. At that time na Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa ni ameshinda karibu kila kitu. Amecheza mpaka Sønderjyske ya Denmark. You see, kwenye dressing room una Onyango ambaye anatoka Mamelodi, hao watu walikuwa nao. And then umekwenda Mamelodi, una watu kama kina Teboho Mokoena, the likes of Peter Shalulile, Ronwen Williams. Tunazungumza watu ambao wana influence, wana ego kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, amefanya nao kazi. You see, kwa hiyo tayari amekutana na mazingira tofauti tofauti ya kufanya kazi na watu ambao ni wakubwa, watu ambao wanachipukia, watu ambao ni wakorofi na nini. Ndio maana nasisitiza kwamba ni mdogo kiumri, lakini tayari ana experience ya miaka 8 kazini.
Sawa sawa, hilo limekaa sawa.